Haleluya, ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi cha Nuru ya Asubuhi ambacho kinakuja kutoka Gilgali kila siku asubuhi. Mimi ni Askofu Eliab Sentozi kutoka Gilgali na ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu. Mungu ametujalia tena kuiona siku njema ambayo Mungu ametupatia, na katika hiyo tunatarajia kukutana mema yake ndani ya siku ya leo. Nami naomba nikapate kutabiri juu ya maisha yako ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Nuru ya Asubuhi. Ninaomba twende pamoja katika kitabu cha Mwanzo sura ya 24. Nitasoma mstari wa 59 pamoja na mstari wa 60. Biblia inasema hivyo, akamwaga ndugu yao Rebeka aondoke pamoja na mjakazi wake mtumishi wa Ibrahimu na watu wake. Wakambariki Rebeka wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako wamiliki malango ya adui zao. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya. Nataka niseme ya kwamba katika asubuhi ya leo kwamba nenda ufanikiwe. Siku hii ya leo nataka nitamke juu yako ya kwamba nenda ufanikiwe. Nataka kutumia maneno ambayo siku ile ambapo mtumishi wa Ibrahim alikuwa amekwenda kutafuta mke kwa ajili ya Isaka mtoto wa Ibrahim. Maandiko anasema alipofika katika ile nchi ya Padan Aram, kule ambapo Ibrahim alitokea kwa ajili ya kwenda kutafuta mke kati ya ndugu zake na Ibrahim. Biblia inasema kwamba Mungu alifanikisha njia yake kwa sababu alimuomba Mungu amuongoze hadi katika ile familia ambayo alikuwa anaitafuta, na Mungu akamjalia, akaenda akafika na akakutana binti anayeitwa Rebeka. Rebeka akamtambulisha nyumbani kwao. Yule mtumishi wa Ibrahim akakaribishwa nyumbani, kaeleza nia ya safari yake, makusudi ya safari yake, kaeleza habari za ndugu yao Ibrahim ambaye aliondoka miaka mingi iliyopita, akaeleza jinsi ambavyo Mungu amembariki, Mungu amemfanikisha, naye amempa mwana wa uzeeni jina lake Isaka, na kwamba amemapisha kwamba aende ampatie mke kutoka katika ndugu zake huko alikotokea, na wala asimtwalie mke miongoni mwa wana wa Kanaani. Maandiko yameendelea kutuonyesha kwamba baada ya mazungumzo yote kukamilika na taratibu zote kukamilika, na Rebeka ameridhia kuondoka pamoja na mtumishi wa Ibrahim, Biblia inasema familia yake, ndugu zake, wazazi wake na wote katika familia wakamwita Rebeka, halafu wakambariki ili kumwaga. Wakasema hayo maneno ambayo tumesoma, wakamtabiria jinsi ambavyo atakuwa huko aendako. Wakamwambia Rebeka, nenda. Wakamwambia Rebeka, ndugu yetu, wewe 10,000 mara elfu nyingi, nao wazao wako wamiliki mlango wa adui zao. Jina la Yesu libarikiwe. Nami nikaona maneno haya ni maneno ambayo Roho wa Mungu ananielekeza kukutabiria katika asubuhi ya leo. Najua nyakati zingine umekutana upinzani, nyakati zingine kuna nguvu zimeinuka kinyume chako, nyakati zingine umeenda halafu karudi kama ulivyokuja. Ulienda kazini, mambo hayakuwa kama ulivyokuwa unatarajia, mambo hayakufanikiwa kama ulivyotarajia.
Umeenda kwa ajili ya makusudi fulani fulani mahali fulani, katika kufuatilia vitu fulani, yawezekana katika ofisi mbalimbali, yawezekana mashambani, yawezekana kwa watu fulani, yawezekana hata kwenye shughuli zako za kazi na za biashara. Mambo hayawi kama ambavyo umekuwa lakini ulikuwa umetarajia. Lakini katika asubuhi ya leo liko neno la Mungu na kuja kwako kwamba siku ya leo yaweza kuwa tofauti na siku zingine. Siku ya leo yaweza kuwa ikarejesha zile nyakati ambazo zilikuwa zimepotea, nawe ukakata tamaa, ukakata tamaa ya kurudia tena, ukakata tamaa ya kutenda tena, ukakata tamaa ya kujaribu tena. Lakini hata hivyo, kwa sababu huna jinsi nyingine, lazima utoke uende ujaribu tena. Lazima utafute namna, lazima utafute chakula, lazima utafute kazi, lazima utafute mahitaji, lazima utafute mipenyo, lazima utafute kupeleka haja zako mahali ambapo unahitaji kuhudumia haja zako. Kuna mahali unahitaji kutafuta haki zako, mahali ambapo zahitajika kupatikana. Lakini wakati mwingine umekuwa ukishindwa, umekuwa ukienda mambo hayawi kama ulivyotarajia, kwa sababu yamekuwa yakienda kinyume, kwa sababu wako wanaokuzidi nguvu, wako wanaokutangulia, wako wanaofanya kwa ajili ya manufaa yao, na wewe wanakutupia nje, wanakusukumia kando. Lakini Biblia inasema leo, kama ambavyo imesema kwa Rebeka ya kwamba nenda ukaongezeke, nenda ukawe wewe 10,000, nenda tunakutiishia. Kwa matamko haya tunakutiishia maadui zako, uzao utakaowazaa umiliki mlango wa adui. Wakati wanazungumza maneno hayo, hawakuwa wanajua kwamba wanazungumza jambo ambalo Mungu alikwisha kulitamka kwa habari za nyumba yake. Mungu anapozungumza, anazungumza kwa sababu tayari alishakusudia. Wakati mwingine mtu mwingine anaweza akazungumza juu yako ukadhani ni maneno yake mwenyewe, kumbe ananena maneno ambayo Mungu alishayakusudia juu ya maisha yako. Wale ambao mnasoma Biblia mnakumbuka kwamba Isaka, siku ile ambayo Mungu alimwambia baba yake akamtoe sadaka katika mlima wa Moria, baada ya kwenda kumtoa sadaka, na Ibrahimu kwa imani akawa amekubali kumtolea Mungu sadaka ya mtoto wake. Baadaye Mungu akamwambia, nimekujua kwamba sasa unamcha Mungu. Kama hukuweza kunizuilia mwanao wa pekee Isaka, hakika unamcha Mungu. Mungu akasema, hakika kubariki, nitakubariki. Miongoni mwa baraka ambazo Mungu azitamka juu yake, alimwambia Ibrahimu ya kwamba uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Wakati huo ni Isaka ndio uzao wa Ibrahimu, na uzao wa Ibrahimu, maandiko anasema utahesabiwa katika Isaka. Anamwambia ni katika Isaka uzao wako utaitwa. Jina la Yesu libarikiwe. Uzao wa Ibrahimu hautaitwa katika Ishmaeli, wala hautaitwa katika wana sita wa Ketura ambaye alikuwa suria wa Ibrahimu, na Ibrahimu akazaa naye wana sita. Biblia inasema uzao wa Ibrahimu utaitwa katika Isaka. Ni wale tu watakaotokana na Isaka ndio watakaoitwa uzao wa Ibrahimu, ndio watakaoitwa wana wa Ibrahimu. Sasa zamu hii ni Isaka anaoa sasa. Ni Isaka anapata mke, ni Isaka anaandaliwa mke. Hawa watu wanaosema neno hilo ambalo Mungu alitamka juu ya Ibrahimu katika mlima wa Moria hawakuwepo tena, wako nchi nyingine, tena nchi ya upaganini huko Ibrahimu alikotoka zamani. Lakini hakuna mtu aliwahi kuwaeleza kabisa ya kwamba Mungu aliwahi kuzungumza juu ya Isaka kwamba uzao wake, maana yeye ndiye uzao wa Ibrahimu. Uzao wa Isaka na uzao wake watamiliki mlango wa adui zao. Hakuna mtu alishawaambia, lakini wanajikuta wanatamka jambo lile lile ambalo Mungu alitamka kwa Ibrahimu kwenye mlima wa Moria, ndilo tena ndugu zake na Rebeka wanalitamka juu ya Rebeka. Maneno Mungu alitamka juu ya Isaka kwenye mlima wa Moria wakati Mungu amemnusuru kutolewa sadaka, maneno yale yale yanatamkwa na mke wa Isaka anayeandaliwa, bibi harusi mtarajiwa wa Isaka.
Naye ndugu zake wanamwambia, ndugu yetu, nenda ukawe makumi elfu, na halafu wazao wako wamiliki mlango wa adui zao. Yesu Kristo asifiwe. Kuna mpango wa Mungu asubuhi ya leo juu ya maisha ya mtu anayenisikiliza. Kuna kusudio la kimungu katika asubuhi ya leo juu ya wewe unayenitazama katika Morning Light, wewe unayesikiliza na kupokea ujumbe huu. Ni ujumbe wa kinabii nao kutabiria tena, unakubaliana na wazo la Mungu juu ya maisha yako. Mimi sikuwepo wakati Mungu anakuumba, anakukusudia yale aliyoyakusudia juu ya maisha yako. Mimi sikuwa nipo, mimi sikuwa nipo wakati Mungu anakufinyanga katika tumbo la mama yako, na wakati huo anasema anazaliwa binti huyu fulani, anazaliwa kijana huyu fulani, na ninamweka duniani kwa makusudi haya, na makusudi yangu yatafanikiwa juu ya maisha yake. Sikuwepo, lakini asubuhi ya leo Mungu amenipa ujumbe ambao najua wakati anakuumba na wakati anakupa ile kazi, wakati anakupa sikuwepo, wakati anakuamsha asubuhi ya leo.
Wakati mwingine ukiwa kama umepoteza matumaini, mimi sipo pamoja na wewe hapo mahali ulipo. Wakati Mungu ameshaandaa siku yako itafanana namna gani, mimi sipo pamoja na wewe, wala sikuwepo Mungu akitamka mambo juu yako katika ulimwengu wa roho. Lakini najua Mungu leo kwa namna ambavyo alifanya muambukizo wa maneno yale yale aliyotamka juu ya Isaka kwenye mlima wa Moria, akayafanyia muambukizo kwenye maisha ya mke mtarajiwa wake katika nchi ya Padani Aram huko Harani. Jina la Yesu libarikiwe. Ndivyo ambavyo Mungu amenipa muambukizo wa yale ambayo amekupangia tayari, wa yale mafanikio aliyokuandalia tayari, wa yale mafanikio aliyokuwekea tayari, wa zile baraka alizokuwekea tayari, wa ule utetezi ambao amekwisha kukuwekea tayari, wa ile milango aliyokuandalia iliyo wazi mbele yako tayari. Mungu ametia mwambukizo ndani yangu kwamba niyatamke juu ya maisha yako, na mimi ndio maana nasema nenda ukafanikiwe. Maadui zako wawe chini yako. Mungu akupe mlango wa adui zako waliokuinukia, waliokuwa upinzani mbele yako, wakawekwe chini ya mamlaka yako na chini ya nguvu yako, wakupishe kwa jina la Yesu. Maadui wakupishe, mapepo yaliyopanga kukuzuia yakupishe, mapepo yaliyopanga kuharibu kazi yako yakupishe kwa jina la Yesu. Mungu awaweke adui zako chini ya miguu yako, na wewe ukamiliki mlango wao kwa jina la Yesu, mwana Mungu aliye hai. Maana ndivyo hata Bwana wetu Yesu Kristo alisema kwamba anajenga kanisa juu ya mwamba ambao hakuna milango ya kuzimu italishinda tena. Katika jina la Yesu, nenda ukafanikiwe. Amka, jipange, nenda kwenye kazi zako ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Endesha maisha yako katika siku ya leo ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Ingia kwenye mipango yako ambayo ulitaka kuikatia tamaa ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Nenda masomoni mwako ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Nenda kwenye mitihani kama na mitihani ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Majaribu yako yamesimama mbele yako ukayavuke na kuyashinda, ukafanikiwe kutokeza upande wa pili wa majaribu kwa jina la Yesu Kristo. Nenda ukapewe neema ya Mungu na ukafanikiwe katika yote uyatendao siku ya leo katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe kwa matamko ambayo watu hawa waliyanena juu ya mtumishi wa Ibrahimu. Ndivyo na mimi wakati wananena juu ya ndugu yangu Rebeka akiwa tayari kuondoka na mtumishi wa Ibrahimu, ndivyo na mimi nanena juu yako katika jina la Yesu. Walimwambia nenda ukawe 10,000, nenda ukawekwe uzao wako ukamiliki malango ya adui zao. Na mimi nasema kwa namna ile ile, nenda ukafanikiwe. Neno hili liko ndani ya mpango wa Mungu. Wakati wanalisema jambo hilo, walidhani neno lao, Kumbe anasema neno limo ndani ya mpango wa Mungu, kwa sababu likwisha kunenwa kwenye mlima Moria juu ya mmewe mtarajiwa. Ndivyo ambavyo kazi zako zimeshanenewa mema na Mungu, nenda ukazitende. Mipango yako imeshanenewa mema na Mungu, nenda ukaitekeleze katika jina la Yesu. Kazi yako imeshabarikiwa tayari kwa neno hili, nenda ukaitende kwa jina la Yesu, na ukaone mafanikio ya mkono mwema wa Mungu aliye hai. Na ukishafanikiwa, usisahau kumrudishia Mungu utukufu na shukurani katika jina la Yesu. Asante Bwana, umetenda kama ambavyo umetia neno hili kinywani mwangu, na mimi nabariki watoto wako kila mmoja mahali alipo, aliyesikia ujumbe huu akafanikiwe kwa jina la Yesu, akabarikiwe kwa jina la Yesu. Maneno yako yakatimie mbele zake, yakatimie kwenye maisha yake kama ulivyotamka asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Nami narudisha sifa na utukufu mbele yako kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.